Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuangalia tiba ya matatizo ya nguvu za kiume. Tiba ya matatizo ya nguvu za kiume. Sababu za upungufu wa nguvu za kiume. Kwanza ni kuangalia picha za ngono. Unapoangalia picha za ngono, hizo picha nyingi zina uvuvio wa kipepo, zina uvuvio wa kishetani. Na kama hizi picha zina uvuvio wa kishetani, wewe pale unakuwa unafungua mlango wa shetani kuja kukuattack, na sehemu rahisi ya yeye kukuattack ni kukuattack kupitia katika mfumo wako wa reproduction. Na ndio maana unaona kwamba watu wengi sana ambao wanaangalia hizo picha za ngono basi wanakuwa na matatizo ya nguvu za kijinsia. Kwa nini? Kwa sababu wameachilia mlango, wameruhusu mlango wa kipepo kwenda kuingilia their reproductive system. Na vile vile unaweza kuona kwamba watu wengi sana ambao wameangalia picha za ngono na wengine wame end up kuwa wagumba na tasa. Kwa nini? Kwa sababu ule unakuwa ni mlango wa shetani kuingia. Shetani anaingia na ana attack mfumo wako wa uzazi. Sababu ya pili ya watu kuwa na upungufu wa nguvu za kijinsia ni uzinzi na uasherati. Uzinzi ni kwa mtu ambaye ameoa au kuolewa na anashiriki tendo na mtu ambaye si mume wake wala mke wake. Uasherati ni mtu ambaye hajaoa wala kuolewa na anashiriki lile tendo. Kwa hivyo unapofanya hivyo, kwanza ni dhambi, na dhambi ni mlango wa shetani kukuataki na kukutesa na kutumikisha. Kwa unapofanya hivyo tu, wengi wamekutwa pamoja na upungufu au matatizo ya nguvu za kijinsia, lakini vile vile wamejikuta wanaishia kulalamika. Wengine wamekuwa matasa, wengine wagumba, wengine matatizo kwenye vizazi, wengine uvimbe kwenye vizazi. Kwa nini? Kwa sababu wamefungua mlango na shetani ametake advantage kuwatesa na kuwaonea. Kitu kingine ni kuchat SMS za kiasherati au za kizinzi. Kuwachat SMS za kiasherati au kizinzi. Hujaoa, hujaolewa, una chat na kijana SMS ambazo zinachochea uasherati na uzinzi. Neno la Mungu linasema kwamba ukitamani au ukiwa na nia ya kufanya dhambi, basi umeifanya. Na umeoa, una mke, una mume, lakini una chati mambo na mtu ambaye si mkeo, pale unafungua mlango, na ukishafungua ule mlango, shetani anatumia hiyo advantage kukuattack. Watu wengi ambao wamefanya hivyo wamejikuta shetani amewattack, wengine wamepoteza kazi zao, wengine wamekosa nguvu za kijinsia, wengine wamekuwa na matatizo mbalimbali, wamekuwa na matasa, na wengine wamekuwa na wagumba kwa sababu ya mambo hayo, na matatizo mengi sana wameyapata. Wengine wana magonjwa ambayo hayatibiki, wengine wamepata magonjwa mbalimbali kutokana na hiyo dhambi. Kitu kingine ni matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu za kiume. Siamini madawa yoyote yanayoitwa madawa ya kuongeza nguvu za kiume. Mengine yana uvuvio wa kipepo, mengine wanasema madawa ya asili, lakini hayo ya asili yamechimbwa na nani? Huenda ule ufunuo wa kutengeneza yale madawa ya asili amepewa mganga wa kienyeji ambaye anatumiwa na shetani kuweza kuwapatia watu hizo dawa, lakini kwa sababu ufunuo umetoka kwa shetani, na ndio maana basi ile dawa inakuwa na nguvu ya kipepo, inakuwa na nguvu ya shetani, na ule mtu anapoenda kuitumia anaweza akajiona iko imara kwa wakati huo, lakini baadaye inaenda inamharibu. Na wengine wameishia kushindwa kabisa. Kwa nini? Wameshindwa kumudu ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya kipepo imeenda imewataki ndani ya miili yao, ya mifumo yao ya uzazi, na imeenda kuwaletea shida kubwa. Kitu kingine ni kujichua. Sio wanaume tu wanaojichua, kitu ambacho kimezoeleka kwa muda mrefu, lakini hata siku hizi wanawake vile vile wanajichua, wana namna zao ya kujichua. Lakini hiyo yote ni kwamba ni dhambi, na ni dhambi mbaya sana. Ukifanya hivyo, kama nilivyosema, dhambi ni mlango wa shetani kukutesa wewe. Kwa ukifanya hivyo tu basi, wengi wamejikuta Wamepoteza uwezo wao wa kumudu ndoa. Hata wengine ambao hawajaingia katika ndoa, lakini wakijifanyia assessment wanaona kwamba hao bado wako vibaya, wako vibaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kuruhusu ile dhambi. Kitu kingine ni uchawi na ushirikina. Uchawi na ushirikina upo. Uchawi na ushirikina upo. Wengine naona mtu yuko katika ndoa yake anafurahia, lakini sasa anaona wivu, anamloga. Anamloga kwa nini? Kwa sababu anataka wagombane, afurahii. Na leo baada ya kufanya maombi, kila mtu atafunguliwa. Mungu anaenda kumponya kila mmoja. Iwe umefungwa na uchawi, iwe umefungwa na ushirikina na mambo mengine, Mungu anaenda kufungua. Kitu kingine, jini mahaba. Jini mahaba ni linamkuta mtu ambaye hayupo safi mbele za Mungu, mtu ambaye anajichua, mtu ambaye anafanya uzinzi, anafanya uasherati na mambo mengine. Ni mlango wa jini mahaba kuingia ndani yake na kufanya makao kwake. Na jini mahaba kazi anayofanya kama ni kwa mwanaume, basi ni kumkosesha uwezo wa kutimiza ndoa yake, na kama ni mwanamke kumkosesha uwezo wa kutimiza ndoa yake. Kwa hivyo lenyewe linafanya kazi ya kufaidika, lakini yule mume au mke hafaidiki. Na hiyo dawa yake ni maombi. Kitu cha mwisho ni kwamba kuto kujiamini. Kuto kujiamini kwa nini? Kwa sababu shetani ameleta hofu. Hofu nayo ni dhambi, hofu nayo ni tatizo. Kwa hivyo tuangalie suluhisho ya tatizo la nguvu za kijinsia. Tuangalie suluhisho. Suluhisho kwanza ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tumeona kwamba watu wengi ambao wamepata matatizo ya nguvu za kijinsia, wengi ni watu ambao wameishi maisha ya dhambi, maisha ambayo ya kumchukiza Mungu. Wamekuwa wengine wakivuta masigara, mabangi ambao pia anasababisha na kufanya uasherati, uzinzi, ushirikina na mambo kama hayo na mambo mengine ambayo Mungu amekasirishwa. Sasa wakapata matatizo haya. Sasa inabidi utubu dhambi zako na kumaanisha kuziacha ili Yesu akusamehe, na kisha kusamehe anaenda kuponya. Fuatisha sala hii ya toba ili uache dhambi ambazo unakuwa umezifanya, uache yote ambayo umekuwa ukifanya ukimkosea Mungu na umekuwa ukimkasirisha Mungu, ili Mungu akusamehe. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Basi baada ya kuomba sala hiyo, fahamu kwamba umeokoka na tafuta kanisa ambalo linahubiri wokovu, uende kupata mafundisho ya msingi ili uweze kukulia wokovu na uende kukua kiroho. Labda nikuombee. Baba Mungu, tazama huyu mwanao ambaye amekupokea siku ya leo. Mungu, naomba mkumbuke, mtie nguvu, mwezeshe aweze kushinda vikwazo na majaribu ya shetani ya kurudi nyuma, naye mwezeshe aweze kuenenda katika wewe, aweze kukulia katika wokovu, na siku ya mwisho Bwana ukapate kuishi naye milele pamoja nami pia na wengine ambao wamekubali wewe. Asante Mungu kwa maana ni mwema. Naomba Bwana Roho Mtakatifu akamfunike aweze kuishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, katika jina la Yesu, amen. La pili, baada ya kuokoka basi umepata ushindi, na nitaenda kukuombea hilo tatizo ulilonalo. Mungu anaenda kulimaliza, Mungu anaenda kulimaliza na utaenda kumtukuza Mungu kwa kupitia uponyaji huo. Jambo la pili ni ambalo ni suluhisho la matatizo ya nguvu za kijinsia ni kuepuka mambo yanasababisha matatizo ya nguvu za kijinsia kama ambayo tumeyaorodhesha, tumeangalia, ambayo tumeyaita sababu za upungufu wa nguvu za kiume au za kijinsia. Wewe kama upo katika ndoa na una matatizo ya nguvu za kijinsia, weka mkono mmoja kifuani kwako Na mwingine nyosha juu nikuombee. Pia wenye ugonjwa wowote mwingine au tatizo lolote, fanya hivyo nikuombee. Huenda unahitaji ushindi katika masomo yako, unahitaji ushindi katika ndoa yako, huenda kuna conflict katika ndoa yako, kazini una matatizo kazini, unahitaji upate kazi, unahitaji lolote, weka mkono mmoja kifuani, mwingine nyosha juu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mtu wako huyu Bwana ameenda kukupokea leo Bwana Mungu, tazama moyo wake anayekupenda, ameamua Bwana kuacha yote na kufuata wewe Bwana. Naomba Mungu, katika tatizo alilo nalo Bwana, onekana ukamponye nalo Bwana. Napinga nguvu zozote za giza, nguvu zozote za giza, pepo la ukahaba, jini mahaba, roho yoyote ambayo inamfunga ikashindwa kwa jina la Yesu. Iwe ni uchawi, iwe ni ushirikina, iwe alilishwa kupitia chakula, kwa namna yote ile naipinga na kuivunja katika jina la Yesu Kristo. Na haribu nasambaratisha kila mipango yote ya mwovu shetani dhidi ya afya yake, dhidi ya ndoa yake, ikashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba ukampatie, kama ni nguvu za kijinsia ukapate kumpatia za kutosha ili aweze kufurahia ndoa yake. Kama ni akili ukampatia akili shuleni aweze kufanya vyema katika masomo yake, katika kazi yake Bwana. Wanaotafuta kazi Mungu kawapatie na mahitaji yao Bwana Mungu, ambayo hata sijataja, lakini Mungu nao wanayafahamu mahitaji yao, na mengine hata hawajafikiria Mungu, lakini unajua wanahitaji. Mungu, naomba ukawapatie mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa Mungu umeenda kuonekana katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi baada ya maombi haya naamini leo utapata kuona hali ya utofauti katika mwili wako. Basi mimi ni kutie tu moyo kwamba Mungu anaweza, na usiache kutoa ushuhuda hapa ili tuweze kujengana na kujenga na wengine, na Mungu kumpa sifa na utukufu, maana yeye ndiye anastahili. Usiache kucomment ushuhuda wako, Mungu nini amekutendea kupitia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Na kama utahitaji maombi zaidi, naomba comment hapo chini au tuma namba yako inbox, nami nitaendelea kukuombea. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.